Nataka kucaution Dr. Fred Matiang'i. Dr. Fred Matiang'i, mimi nataka nikuambie kitu moja. Tengeneza chama yako from Gusiiland. Venye tu Rigathi Gachagua alikuwa anakuambia. Cause hii chama ya Jubilee si chama ya kuaminika. Hii chama ya Jubilee kwanza ujue ni kama ilichukuliwa na William Ruto. Sisi hata Wakikuyu hatuelewagwi what is happening with Jubilee. Ukiangalia hata wabunge wote walikuwa wamechaguliwa na Jubilee, wote walihama, wote wakaenda kwa William Ruto. Na ukiangalia current in Mount Kenya, viongozi wale wako hapa wa Jubilee, they are busy wakichapa kingpin wa Mount Kenya ambayo ni Rigathi Gachagua. So mimi nakuambia kitu moja, avoid Jubilee as a plague. Na mimi ningekuwa advice hivi, na ukumbuke mimi ni watu wale wa kwanza walisema Matiang'i is the best. Tafadhali come out with your political party. Rigathi Gachagua ni mtu amesoma na William Ruto, na ninajua hamwezi mconvince ahame hiyo chama, na hii chama itakuja kulipuka. Ukiangalia what Ngunjiri Wambugu wanafanya huko Facebook, itakupea mawazo mingi sana, a lot of question, because ground majority of Kikuyu they are behind Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua anasema hivi, sasa ikiwa unataka kuja kwa chama yetu, kuja Mount Kenya na ni kusupport, na yeye ujue ndiye anapeana direction. Ukitaka akusupport, yeye hataki mwingiliano wa Jubilee na hii chama yake. So sisi tunakuadvise hivi Mr. Matiang'i, go form your political party, kuja nayo, pewa urais nayo, Rigathi naye asolidify center yake na watu wake. Na ukiona venye wanafanya na Kalonzo, hii kitu inaweza kugeuka. Usikuje kupambana na yeye huku, huyo atakugeuka na atapelekea Kalonzo hizi votes. Ngojea utaona.